Ikiwa ni siku chache baada ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana, nowadays Tanasha Donna anaonekana kuendelea na mambo yake na kila mmoja anaonekana kama vile he or she don't care about that relationship, kwamba kutokana na ile breakup tutegemea kwamba maybe tungeona kila mmoja akimind au kila mmoja akionyesha hali fulani ya kulalamika au kufanya chochote, lakini tunaona kwamba Diamond Platnumz anaendelea na mishe zake, pia hata Tanasha Donna anaendelea na mishe zake. Wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba what happened, lakini hakuna anayekuwa anaelewa. E bana, kabla sijaendelea, nipende kukukumbusha kwamba kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Nozi Online TV, e bana, gusa neno jekundu lililoandikwa subscribe hapo chini, then bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mtu wa kwanza. E bana, kama nilivyosema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna baada ya kuachana, tunaona kila mmoja kama vile anaendelea na mishe zake na like hakuna anayecare about that relationship au about that breakup, ila Tanasha Donna tunaona kwamba anaendelea na mishe zake, na jana aliposti picha ambayo this time ni 18 hours ago, ni kwamba alikuwa ameposti picha hii, anaonekana kama yuko Coco Beach hivi alipokuwa anafanya issue zake zingine. Picha hiyo akaandika caption moja, akaandika "I don't come to bow, I come to conquer. Don't gain the world and lose your soul." Alafu akaandika Bob Marley. Means kwamba hizi ni kati ya quotes ambazo Bob Marley alikuwa anazitumia. Tunaposema kwamba bow ni like kama mtu anapita na kwa wengine wanatakiwa wainame, lakini anakuambia yeye hajaja kusababisha watu wainame anapopita, ila amekuja kuconquer, maana yake amekuja kuteka kabisa. Basi unajua baada ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuachana, mashabiki wa Mondi wamekuwa like wanamuona Tanasha Donna kama vile something hivi, wanakuwa wanamdharau, wengine pia wanakuwa wanamponda anapokuwa na post chochote, and that's why kuna shabiki hasa mimi nashindwa kuelewa kwamba huyu ni shabiki wa Mondi au ni shabiki wa nani au tu ni hater wa Tanasha Donna. Akawa amepost ameandika like not kuposti, ame reply kwenye ile posti ya Tanasha Donna ya kwenye ukurasa wake wa Instagram, akawa ameandika siku hizi umekuwa poet. Basi kutokana na reply like kama hiyo, basi ikawa watu wameona kwamba like watu wanamchukia kwamba ametegemea kwamba tangu Tanasha Donna alipoachana na Diamond Platnumz basi amekuwa motivational speaker, not motivational speaker, amekuwa poet, manake anaandika vitu ambavyo hivyo. Basi Tanasha ili kuonekana kwamba yeye haja mind na hayuko busy na mtu, ile yuko busy na mishe zake, kumuongezea tu akamwambia motivational speaker pia, alafu akaweka ka emoji ka love kwenye vile vi emoji ambavyo vinakuwa vinatumika sana kwenye kuchat sana WhatsApp, unakuta mtu anakutumia ka emoji ka love kwamba nimekuambia hivyo, I don't hate you and sikufanyi chochote, kwamba motivational speaker pia na kuongezea kwamba kama ulikuwa una vitu unavihisi vibaya kwangu, basi na kuongezea na vingine. Kwa ni Tanasha akawa ameposti hivyo, akawa amereply na huyu shabiki akaendelea ku reply vitu kibao, lakini Tanasha hakuonekana kumind wala kufanya nini. Watu wengi wameonekana wengine kumponda, lakini wengine wameonekana kuwa upande wake, na wengine wamekuwa wakimwambia pole, wengine wameanza kuandika utaanza kuandika vitabu sasa. Ni huyu huyu shabiki ambaye alikuwa ameandika kwamba siku hizi umekuwa poetry, akaandika siku hizi umekuwa sijui utaanza kuandika vitabu. Vitu vingi kwa ameandika, lakini moja kwa moja kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wameandika vizuri kabisa na wengine wakawa wamempongeza sana, and that's why kuna mmoja akawa amemwambia kwamba ukiishiwa maneno njoo mengine nitakupa mimi, kwamba yani is like kama wanakuwa wanamsupport Tanasha Donna. Shortly ni kwamba kama umegundua kwamba Tanasha Donna pamoja na kuachana na Diamond, like kila mmoja amekuwa she ho he don't care about that relationship, ila hatuwezi jua what is going on, but yote kwa yote ni kwamba Tanasha Donna anaonekana kuwa strong na kuendelea na mishe zake kila siku, ambapo tulitegemea kwamba tukiona akiwa na huzuni au tungeona Diamond akiwa na huzuni, lakini imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiendelea na mishe zake na nobody care. E bana, basi nipende kukukumbusha kwamba hii ni Nozi Online TV ambaye tunakuletea kila habari na kwa ikitrendi kiganjani mwako. So what you have to do, don't forget to subscribe, don't forget like, don't forget to turn on a notification ring ili upate kila kitu kwa dakika hiyo hiyo ambapo kinakuwa kimetoka. So big up sana kwako, you are welcome.